Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mkoa wa kimadini Kahama wameomba ofisi ya madini kushughulikia suala la kodi ambazo wanadai zimekuwa nyingi katika biashara yao. Hamza Tandiko ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo mkoa wa Shinyanga na Semeni John ni mwenyekiti wa wachimbaji akina mama Tanzania. Wamewasilisha kilio hicho kwa niaba ya wachimbaji wadogo wakati wa semina ya miaro iliyotolewa na ofisi ya madini Kahama kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali na kufanyika katika eneo la wachimbaji wadogo la Nyamishiga.
Tukienda mwaloni, tukienda pale sokoni tunalipa mrabaha. Tukienda planti, tukienda Rujeni tunalipa mrabaha. Hebu mimi nikuombe tufafanulie hii mirabaha iko mingapi na kwa nini tuilipe hii mirabaha yote? Kingine, tumekwenda Dodoma. Tunafahamu mwaka wa fedha ule uliopita ule tuliongezewa kodi mpaka asilimia 11.03. Tukalalamika sana. Mwaka wa fedha uliofuata tumekubali kulipa asilimia 2.
Serikali ingebuni mpango wa kutumia mashine. Nikifika pale kama nisemeni nimekatwa milioni 2, iingie kwenye mashine, nipewe ile listi yangu na mimi nitakuwa najua kweli kweli nimechangia. Lakini sasa hivi mnatusababishia sisi tuingie kwenye utoaji wa rushwa, kwa sababu nikifika pale nitazungumza na kota tuigawane hiyo fedha. Lakini kama mtadhibiti kwa kutupatia risiti za mashine, na sisi tutakuwa tuna imani kweli kweli nimechangia serikali, kuliko utaratibu unaofanyika sasa hivi. Unafika pale madini unaandikwa tu jina, semeni gramu 10, ninakwenda kwenye duka labda pengine Mwanakei ndo anayechoma pale, ananikata hela yangu, mimi natoka. Kwa kweli inatia uchungu sana. Sisi kama akina mama hatujui kama hizo fedha zote zinafika au zinaendelea kwenda kuneemesha wenzetu.
Akitolea ufafanuzi wa malalamiko hayo, afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Kahama, Mhandisi Joseph Kumburu amewataka wachimbaji kufuata taratibu za uchimbaji kama zinavyoelekezwa na serikali ili kuepuka usumbufu wanaokutana nao kwa kutaka kufanya shughuli zao kiujanja ujanja.
Kwa mujibu wa sheria ya madini, sheria ya madini inamtambua mwenye leseni tu. Hata ufanyeje wewe, tumia siasa, tumia nini, lakini namtambua mwenye, yani mimi afisa madini namtambua mwenye leseni au niliyempa kusimamia mahali kama msimamizi. Huyo anatambulika kisheria. Maana serikali inamtambua, itamlinda kwa sababu imemtambua, imempa kibali cha kusimamia ile eneo, si ndio? Mwenye leseni au mtu mwenye kibali cha serikali. Kwa hiyo ukipewa leseni, weza ndogo, kubwa, wewe katikati, unatakiwa uchimbe wewe na wanachama wako mwenye leseni ambao mpo kwenye leseni, au mlete mbia mle ndani. Na kuchimba kwenye leseni haitaki kitu chochote kitoke nje ya leseni. Shida ya sisi wa Tanzania jamani, tunaoneana huruma, si ndio? Mwenye leseni au msimamizi analeta watu. Mbaya zaidi inawezekana hata yeye achimbi. Ndio nyie wote mmekuja kuchimba hapa. Wote mnachimba hapa, si ndio? Lakini mnachimba mnasimamiwa na nani? Na msimamizi au kama ana leseni, si ndio? Kwa hiyo mimi kama afisa madini natakiwa nimtambue niliyemkabidhi pale. Muona wanenia wakati wanaanza walikuwa watambuliki, si ndio? Wamepewa hizi vitabu na nani, maana yake sasa hivi mwenye mwao anatambulika kisheria, si ndio? Hata akienda kulalamika mahali, ofisi ya madini namtambua kwa sababu ameshasajiliwa. Ila mwenye duara amesajiliwa wapi zaidi ya kwa mwenye leseni? Ila ukiingia mkataba na mwenye leseni au msimamizi, ule mkataba lazima uje usajiliwe wapi? Tume ya Madini. Ukiingiza watu tu wakachimba, ukawapa maduara, maana yake unafanya biashara. Maana yake mnagawana mawe, maana yake kugawana mawe ni minada ile, si ndio? Ipo sheria ya minada kwetu. Mkishagawana mawe tu minada. Hata ukiwa na leseni ukisema nagawana mawe na fulani, tayari mnada. Lipeni kodi ya serikali ndio muendelee kugawana. Na ndio maana kinachowaponza nyinyi mnagawana mawe huku. Kama mnataka mawe yote yakusanyeni yapite kwa mwenye leseni. Hamtalipa kodi mara zote. Tutambana huyu jamaa, si ndio? Ingekuwa mwenye leseni ananunua mawe yenu yote hapa, si ndio? Yeye mtu mmoja. Utakuta serikali katikati. Hao ni wachimbaji mnaosema mnakata mara mbili, si ndio? Lakini changamoto nyingine tena. Huyu amepewa mawe yake asilimia 70, si ndio? Amechukua 70, ameenda kwenye mwalo akasaga, si ndio?
Aliposaga, si ndio? Akamaliza dhahabu yake akaipeleka pale sokoni, si ndio? Akalipa kodi yake, si ndio? Lakini senga akaliuza, si ndio? Wengi wanauza masenga hapa, si ndio? Je, yule wa senga asilipe kodi? Simeona hapa. Lakini kati yao yule aliogawana, yule mwingine wakagawana tena hao wawili katika ile 70, si ndio? Yule akachukua 35 35, si ndio maana yake? Yule akayauza, alafu gawaneni cha kwenu. Ndio unaona ile 7%, si ndio? Mkichukua mkaondoka na yale mawe, si mmefanya biashara? Wale kuja kununua sio nyinyi, amekuja kutoka huko Kakola, mwingine ametoka Mwime, amekuja kununua mawe hapa, si ndio? Kwa hiyo kama alikuja kununua mawe, wewe ulishalipa kodi, si ndio? Aliyenunua naye acha kalipe ya kwake. Ameenda kwenye mwalo au ameenda kwenye CIP, si ndio? Akienda kwenye mwalo atalipa provision kwenye mwalo, si ndio? Akiuza senga, atakayenunua senga naye atalipa. Akienda kwenye CIP atalipa kule kwenye nini? Kwenye CIP. Kwa hiyo unaposema unalipa mara nyingi ni kwa sababu kama wewe mtu mmoja kila mahali hizo stage ni wewe, je, una leseni?